Elimu ya watu wazima maarufu Ngumbaru katika kaunti ya Nandi inashuhudia idadi kubwa ya wanafunzi, ingawa changamoto kubwa ni uhaba wa walimu pamoja na vituo vya kutoa elimu hiyo. Serikali kupitia Wizara ya Elimu imetakiwa kuwekeza zaidi katika elimu ya watu wazima. Walimu wa elimu ya watu wazima katika kituo cha Kapseton, eneo bunge la Mosop, wameishinikiza serikali kuu kuboresha mazingira ya kufanyia kazi yao pamoja na kiwango cha malipo yao.
Another one, knowledge and free will. Knowledge and free will. Create scriptures the wrong. Isn't it so? Even in the Bible, you know what are the do's and don'ts.
Changamoto kubwa kabisa ya walimu ndio changamoto kubwa sana. Hata wakati sisi tulisoma kwa shida. Ilikuwa mwalimu, tuko na mwalimu mwingine leo, kesho nyingine, wiki hiyo nyingine, tukasoma tu tabu tabu. Lakini tunashukuru Mungu, angalau tuko na wawili wa watatu. Tunaomba vile vile serikali watuongezee.
Kwa sasa hata malipo tulilipwa mpaka ya last year December. This year hatujaiona kitu inaitwa malipo, yani the honoraria, sio salary. Sasa tunaelekea, tuko na wanafunzi tunataka kuwasomesha nyumbani watoto wetu. Tumejitahidi, tunalipa karo yetu shuleni, yani ya the university, na tunalipia watoto wetu. Sasa tuko na changamoto kubwa sana, tunaomba serikali yetu itu confirm, na tuko wengi.
KCPE ambayo wanafunzi wanafanya hapa ni ile KCPE ile ambaye wanafunzi wote wanafanya katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo ni vizuri elimu ya adult iweze kuzingatiwa, waweze kusaidiwa na waweze kuona ya kwamba wanapewa haki yao.
Katika kaunti ya Turkana hali ni sawia na ile inayoshuhudiwa katika kaunti ya Nandi, huku serikali ikitakiwa kupiga jeki elimu ya watu wazima kwa kuajiri walimu wa kutosha ili kutosheleza mahitaji ya wanafunzi ya kutaka kujua kusoma na kuandika. Asilimia 80 ya watu katika kaunti ya Turkana hawajui kusoma na kuandika. Huku haya yakijiri, wazazi kaunti hiyo wametakiwa kuwapeleka wana wao shuleni wakiwa katika umri unaofaa, la sivyo wakabiliwe kwa mujibu wa sheria.
Curriculum ya adult education, tunaomba stakeholders in the presence of County Director of Education, bado hatujaona adult education CBC pia inatakana ijulikane. Partners wanauliza baada ya KCPE tutaenda wapi? Hata sisi tutaenda grade 6. Sasa hiyo inanisumbua.
Tupeleke watoto wetu shuleni kama wako katika umri mzuri, tuwatoe katika zile laga waende shule. Tuko na sheria kuanzia katiba yetu ambayo imetupatia nguvu kushika mzazi ambaye hapeleki mtoto shule, lakini hatutaka kukushika ukikuwa na mtoto ambaye amefikisha miaka kwenda shule, tafadhali.